94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.
Bwana sawa, karibu kwenye Sibuka Update. Ni muda mzuri ambao unapata kutazama ama kufahamu baadhi ya matukio makubwa ya kiburudani kwenye tasnia, au vipi? Sasa stori ya kwanza ni stori ambayo inamhusu David Adeleke, ila wengi wanamfahamu kama Davido. Davido siku ya jana aliitumia kumuishi mchizi wake miaka mirefu ya kuzaliwa kwake, na jamaa mwenyewe anaitwa Latifu Abiola ambaye inasemekana ni mchizi amechangia kwa asilimia kubwa ya mafanikio ya Davido, lakini alitumia pia ukurasa huo huo kuposti zawadi ambayo amempelekea rafiki yake huyo, na zawadi yenyewe ni kwamba alimpa tenki la mafuta au vipi, kwa kuwa mchizi wake anafanya biashara ya mafuta kule Nigeria, so akampa zawadi hiyo ya tenki kubwa la mafuta pia, au vipi? Hiyo ni story ya kwanza nimekusogezea kwa siku hii hapa leo, lakini story ya pili ni story ambayo wengi walikuwa wanatamani kufahamu kuhusiana tu na tuzo za BET katika kipengele cha Best Female Hip Hop au vipi? Sasa story ni kwamba Nicki Minaj amepigwa za uso na tuzo imekwenda kwa Remy Ma. So ni story nzuri pia kwa mashabiki ambao wanapenda kuona ushindani wa Nicki Minaj na Remy Ma, lakini kwa upande wa Remy Ma wamechukua tuzo yao bwana kwa msimu huu hapa mwaka 2017 kwa siku hii hapa leo, ambapo mimi ndo natia nukta kwenye stori mbili kali za siku hii ya leo, lakini pointi ya msingi tupo kwenye sikukuu ya Eid au vipi? Kama ni mchizi mweupe kama mimi unaweza utupie nguo black tupo, alafu uone jinsi gani ambavyo unaweza kushine. Mimi naitwa Joco, Jocoda Miswaga. Endelea kuenjoy na stori zote kali ambazo nimekusogezea kwa siku hii hapa leo.
94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.